Enzi na kuendeleza jitihada za hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususani katika ulinzi wa rasilimali za taifa, nidhamu katika matumizi ya fedha za umma, utekelezaji wa miradi ya kimkakati, kuenzi lugha ya Kiswahili, mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi, kuunganisha na kuwajali wananchi wanyonge na kuwadumisha umoja wa kitaifa. Mbili, kutekeleza kwa kasi miradi ya kimkakati ambayo inalenga kukuza uchumi, kuimarisha huduma za jamii na kuongeza fursa za ajira. Kwa kasi tuliyoanza nayo, serikali itaendelea kuongeza nguvu zake kuendeleza na hatimaye kukamilisha miradi hiyo. Tatu, kuimarisha huduma za jamii ikiwemo afya, elimu na maji pamoja na utekelezaji wa miradi inayoendelea na uanzishwaji wa miradi mipya. Nne, kuimarisha makusanyo ya mapato kwa kutumia mfumo wa kielektroniki na mashine za POS na kupunguza matumizi yasiyo ya lazima, kuziba mianya ya uvujaji wa fedha za umma na kutekeleza rasilimali fedha katika miradi ya kimkakati na taasisi zilizo chini yake. Inaliomba sana bunge lako tukufu liidhinishe jumla shilingi bilioni 116 milioni 784 244 elfu. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 93 milioni 303 laki 370 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 23 laki milioni 480 laki 874 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, vile vile naliomba sana bunge lako tukufu liidhinishe jumla shilingi bilioni 128 milioni 873 elfu laki 377 kwa ajili ya mfuko wa bunge letu. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 121 milioni 878 laki 906 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 6 milioni 997 laki 471 elfu ni kwa ajili ya maendeleo.